Kwake mwana kila alfajiri, nafasi ya mabadiliko, ukitaka kunawiri, eneze upendo, kumbatia uzuri katika kila nafsi, basi jua liangaze njia yako mwana, unaposafiri katika barabara inayopinda ya maisha. Eti mwanangu uwe makini, ulimwengu mahali pagumu. Mwanangu bora kuwa makini, ulimwengu mahali pa machungu. Yeah. Elimu dunia. Ooh, yeah. Elimu dunia. Ooh, elimu dunia.
Kurusumu, vipi?
Hey, oh, ndo shoga yangu, niambie.
Safi.
Kwa siku nyingi.
Nzuri, niambie.
Jamani shoga yangu, nimekumisi, yaani nimekuona leo nina furaha, yani huwezi kuamini.
Kweli eh?
Hebu njoo shoga yangu tuongee, kwa sababu nina mengi ya kuongea na shoga yangu. Kwa maelezo hayo ulionipa, ni dhahiri yako amerogwa.
Sasa nafanyaje?
Yaani karogwa kabisa. Yaani unaniambia hivi namuona kabisa jini hivi jini. Dunia hii jini unampataje? Unamuonea wapi? Mimi ndo nakwambia, yaani huyo wifi yako amelogwa. Yaani hapo kwa kushauri, nenda kwa mganga. Matatizo yote yanaisha, ila bila hivyo mna
Mimi mbona mambo mimi siyawezi.
Wewe nao hubadiliki, miaka yote huko vile vile, unajifanya mwema. Hivi mimi unanichukuliaje? Yaani mpaka umenikuta pale kwenye kibanda, nimefanya mambo mengi makubwa. Hivi unanionaje? Wewe mimi ndo Kurusumu. Yaani mimi nimechanjwa na machale kila kona. Yaani hapa hata akipita mtu hapo pembeni yangu hawezi kunigusa. Yaani penyewe ukigusa hapa unakutana bonge la ilizi.
Ha?
Mimi sasa ndo nakwambia.
Sasa mimi mganga nampata wapi?
Mimi nawajua waganga mpaka waganga wenyewe wanapagawa. Sasa hapa takukusaidia. Mimi nitakupeleka kwa mganga au nitakupa namba za mganga umpigie simu.
Kwa kwenda mimi hapana. Yaani bora uongee naye wewe, afu wewe unipeleke.
Hamna shida. Yaani kuhusu hilo, kuongea naye tu nimwambie kuna hivi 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 hivi.
Na unanipeleka.
Imeisha hiyo. Yaani shoga yangu hiyo imeisha na kupeleka. Sasa cha kufanya, niandikie namba yako.
Lima. Mambo.
Poa. Najua unanipenda sana. Na nilikuwa nakuzungumza sana kufanya mapenzi na wewe. Lakini nilikuwa naogopa kwa sababu Mimi ni mwanafunzi pia na malengo yangu kichwani, naogopa nitayapoteza, na ndio maana nilikuwa naogopa, ila mimi nakupenda sana, na ndio maana nimekuja hapa kukwambia nimekubali nifanye mapenzi na wewe.
Uko sawa kweli wewe?
Mimi niko sawa na sijatumia kilevi chochote, nipo sawa kabisa na akili zangu timamu, lakini kwa sharti moja, ukinitoa bikira yangu hakikisha hatutaachana milele.
Sawa. Mama ndani.
Kwani mihogo bei gani?
Unajua bei yake si 100 jamani moja.
Shogangu nitilie katika hilo bakuli.
Unajishaua kila siku vibakuli vyangu vinakaa kwako.
Na kwani sikurudishaje?
Nimechoka kukufuatilia.
Sayubu. Kwa siku hizi ndo umeninunia.
Amna bana, sio kama nimekununia, ila kuna muda vitu vingine tunabidi tuviachilie ili maisha mengine yaende.
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Mimi yani kaa ukijua kwamba mimi mwenzio nimezoea kutongozwa. Habari za kuachwa hapa kwangu mimi hakuna. Sijui umenielewa?
Sasa wewe kwa nini unaning'ang'ania na wakati mimi nishakwambia sitaki? Sasa mimi na familia yangu sasa tukuone.
Nisikung'ang'ania kwa nini ulituma unipe utamu? Eh? Wewe baba vipi wewe?
Sasa Tatu, wewe hujui tu mimi napitia changamoto gani, sawa? Alafu mbaya zaidi mimi na familia, sawa, na mke wangu, alafu mke wangu mimi namheshimu sana.
Kuheshimu nini mamako mzazi yule mpaka umheshimu? Kama kuheshimu basi tuheshimu sote. Wewe mwenyewe ndio unajua kwamba mimi nataka nipende wote wawili. Basi ndio ujue moyo wako upende huku upende huku. Habari za kuachana hapa hakuna. Sasa kwa taarifa yako, na ukiniletea uchizi baba, Mungu utauona mpaka kwa mke wako na kufata.
Sasa Tatu, sasa wewe naona unapiga makelele. Sasa nyumbani unakuja kufanya nini?
Wewe huwezi ukanipa asali mimi afu nikatishe nisile tena eti utamu. Hiyo kwanza leo utamu utaupata tena. Wewe unaweza kuvumilia?
Nikutongozea nyumbani sasa? Nikutongozea, sisi tulikutana tu vijiweni sasa wewe unataka tena kuja nyumbani kufanya nini?
Hivi unaonaje kwamba mtu eti ananunua pipi afu anamlingishia mtoto doli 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 kwa wewe kuweza? Nitakufuata kwa mke wako.
Usije sasa. Yeah, kule sasa unaenda kuvuruga. Tutaongea basi.
Naona unanivuruga. Sasa tutaongea. Yaani ndo nashakwambia na hivi ninavyokuambia jioni nataka uje.
Sasa mimi huko leo jioni siji. Kwanza leo jioni naenda zangu kukesha na boda boda, afu kitu kingine sasa Tatu usining'ang'ania hivyo bana. Mimi sio wewe sio rumba bana.
Utajijua mwenyewe. Jioni nataka uje kabisa tena unalala huku huku kwangu, usinichanganye maana nakuona tu akili zako sijui zikoje.
Jioni siwezi kuja.
Iangalie vile. Nyo, unapenda wanawake wawili afu unajifanya eti mmoja unataka kumwacha. Mimi naachika ovyo. Maana naona anataka kunichanganya mimi kichwa changu. Hebu nitilie hiyo miogo mimi.
We nawe unayaweza shoga yangu. Mwanaume hakutaki lakini umemng'ang'ania tu. Hey, sijapata kuona.
Hivyo wewe katika akili yako mtu anakupa asali yake, afu ghafla tu anakuambia asali yangu sitaki uile, wewe utajisikiaje?
Lazima nijisikie vibaya shoga yangu. Ashakulambisha asali afu akukatae. So kweli.
Na ndio maana unaambiwaje katika ile nyimbo, itakuwaje wakupende wawili na hali ya kuwa una moyo mmoja.
Namna hiyo, namna hiyo shoga yangu.
Ile nyimbo ilikuwa ina maana yake.
Wacha Tatu una baya mjini. Hey. Kazi ipo.
Wewe Maguru. Utoke kabisa, yaani sina shida na wewe wala nini. Wewe Maguru. Leo sijaja kwa ugomvi wala matatizo. Leo nimekuwahi tu. Kikubwa tu ni kwamba huyo Halima atoke. Jo. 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 Hamjafanya? Hamjafanya. Ah, toka. Toka wewe, toka. Toka. Toka bana wewe, si utoke. Unafikiri mimi nitakufanya nini? Na wewe Halima toka. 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 Mimi na wewe tumemalizana, sawa? Tumemalizana fresh tu mbwa wewe. Lakini kwa makini utaenda jela eh? Sikupeleki kokote. Alright? Kuwa makini ndugu yangu, kuwa makini utaenda jela ng'ombe wewe.
Wapi? Haya.
Tauro.
Ndio mimi hapa.
Naona kabisa na kuona ile umepiga yale mambo yako yale ya Mr. Misondo.
Umeanza. Umeanza michongo yako. Ufu unajua bwana wewe mkorofi kishenzi. Yaani ulipo wewe ulipo muda wote mkorofi mkorofi.
Sema sasa ndo hata hujapendeza ng'ombe wewe.
Wewe ndio umependeza ulipo hapo. Na blouse uliyovaa ya dada yako sio nani yako umependeza hivi.
Blouse? Hiyo na wakati anavaga na yule msanii wenu ambaye mnamshobokeaga mnampenda penda yule nani anaitwa nani? Platinum Diamond.
Kunsema kwenye ile shida ulipo, tu umevaa nguo ya kike. Haya huko kuliko kwa nakwenda wapi huko?
Hapa nilikuwa naenda kwa Juma, nipitie 7,500 yangu na mdai, alafu nije kwako. Alafu ndugu yangu kwanza wewe ndugu yangu, mbona unajiforget sana ndugu yangu?
Unajua ndugu yangu, kwanza unachotaka ufanye wewe ufikirie kitu. Mimi na wewe ni mtu na jamaa yake. Unajua ngoja nikwambie kitu, mimi niko na matatizo makubwa. Tena niko na shida kubwa mwenzako. Unaposikia simu niko sipokei simu hiyo. Simu akiishika polisi hiyo.
Ah.
Oh, na unavyojua polisi hawezi kupokea simu ya mtu ambavyo tuitui kama tulivyozoea sisi. Yeye amezoea kufuta futa zile. Anapokeaje pokeaje?
Nyoko. Hivi wewe unajiona una akili sana ndugu yangu, sio vizuri nikwambie kabisa. Mtu anapokuamini na kukuheshimu na kukuambia kwamba tutengeneze maisha, unatakiwa uwe understand. Hivi kweli siku tatu napiga simu hushiki, halafu mbaya zaidi hata hesabu hujatuma. Eti haya nipe hiyo hela yangu basi, haina shida. Ni mimi ndo mpumbavu, nipe hela yangu.
Hela utapata. Kwa hiyo unataka shilingi ngapi?
Nataka hela yangu yote ya siku tatu ni shilingi 21,500.
Hiyo huwezi kupata.
Eh?
Hiyo kukupata haijatimia hiyo.
Ah.
Haijakamilika kabisa somo. Hapo ukitaka hapo nikupe chochote kinachotokea hicho ndio hicho hicho uchukue. Eh? Uangalie kinachokufaa ushukuru Mungu. Na tena hapo nirudishie 2000 hapo.
Paulo. Kweli mimi nikupe pikipiki siku tatu. Kwenye 22,500 unanipa shilingi 10,000 na bado nataka 2,000 ya soda kweli?
Wewe uwe na shukrani somo na wewe.
Tatizo lako wewe ni mzinzi sana. Nikwambie tu wewe ni mzinifu sana.
Sasa mimi na nani kwa malaya? Mama, yaani kweli mtu mwingine hawezi kujua shida zake akajigundua mwenyewe matatizo aliyonayo. Yaani chao chako wewe unanipa mimi.
Nani?
Mimi na wewe nani aliye kwa malaya?
Ah, mimi sio malaya wewe.
Wewe lofa ni wewe sio malaya.
Kwanza mimi nimeoa na mke wangu mzuri, naishi na familia.
Ngoja kwanza.
Mimi kwanza so
Wewe una nikwambie una umalaya si ndio?
Na maraga.
Alikafumaniwa juzi na tatu nani? Kwa taarifa yako kijiweni kote watu wote taarifa tunazo somo. Watu wote wanajua umefumaniwa.
Na wewe unajua.
Nisijua vile sinjo ningekwambia hapa. Unajifanya huko baba uko uchi. Lofa wewe una nini ulipo?
Sema sasa nikwambie sasa Taulo. Unajua mimi naenda kuwa tajiri.
Unabadilisha mada sasa.
Sio kama nabadilisha mada, achana na hayo mambo ya utani utani, mimi nakwambia vitu serious. Sio gani nikwambie kwanza. Hii ni secret.
Njoo nini?
Siri, secret agenda. Sawa? Ni siri. Halima unajua ana majini.
Ha?
Alafu majini yake yanaonekana ni majini fulani ya kishua. Majini fulani hivi kama yametoka kwenye familia yake na Bakhresa. Yaani anatoma hela.
Unajua wewe akili zako mbovu, alafu imani zako zipo kwa potofu, unaweza kuamini za kijinga. Wewe kwa taarifa yako sio kila jini anatoa hela, wengine macheketu. Lofa wewe.
Ile sio cheketu ile ni ATM.
Kwa sababu nilivyomwambia unatakiwa ufanye maajabu. Alikuwa anaweza kufanya maajabu yote lakini akatoa hela 50,000 gafu papa. Hey, kwa hiyo sasa cha kufanya mimi hapa naongea naye. Kama kuna uwezekano katika kile kiwanja chetu atutolee tofali 3500. Sawa? Nitengeneze vyumba viwili, sebule na choo. Umeona? Alafu wewe sasa nakuweka katika kitengo cha kusimamia pikipiki. Wewe unakuwa msimamizi wa pikipiki, boda boda mbili tu, wewe unaniletea hesabu. Au unasemaje?
Hivi bwana wewe. Ulipo hapo umelewa ntida, akili zako 3500 hazijakamilika 5000 kamili akili hizo. Eh?
Kwa nini sasa?
Una maana yake kuna unaweza kudata.
Wewe ndio maana wakakuita taulo. Wewe akili zako wewe ni za kufuta futa tu vitu, wewe unaanza kufuta maji, kufuta vitu kwenye TV. Shauri yako sasa. Hicho ninachokuambia namaanisha. Hapo wewe.
Wewe bwana Makofia wewe. Hivi wewe watu wengine nyinyi hapa mnapenda kuongea kwa nguvu tu. Kwani akili zenu zitakuja kuwaje kwani? Huyu Somo anachanganyikiwa huyu. Na akili zake bwana, muda wote tunamfunga kamba. Huyu atakuwa na matata Somo.
Mara nyingi nilishakuonya usipite katika njia zangu, lakini bado hutaki kusikia. Unataka nini? Kuutumia mwili wa binadamu kwa hisia zako ni uvunjifu wa kiapo tulichokiweka mbele ya mama, na mimi siko tayari kuona unaenda nje ya ahadi. Oh, ni radhi uko tayari kuvunja kila kitu kinachotuhusu kisa mapenzi. Na mimi niko tayari kupokea chochote kutoka kwako ili mradi niwe na maguru. Udugu uliuvunja wewe pale uliponyanyua mkono wako na kunizulu mimi. Nikuombe usije ukatumia mwili wa binadamu yoyote kwa dhamira yako mbaya, la sivyo nitakuadhibu kama dada yako. Una uwezo wowote wa kunizulu mimi? Siku ile sikuwa na nguvu zangu, ila sasa ninazo, maana nilichokipoteza nimekipata. Utajuta kwa hiki ulichokifanya, na chuki yangu haitaisha kwako abadan.
Kulala. We Halima. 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 Kama mjamzito huyu. Halima. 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 Amekufa. Halima. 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 Amka Halima. Halima, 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 amka basi Halima. Halima. Halima, amka. Amka Halima.
Mambo
Poa, vipi?
safi kwema. Mbona kama uko sawa?
Hamna kawaida. Unajua tena hali ya hewa hii.
Uchovu sie?
Naona umewaka.
Ah, nimewaka wapi? Kawaida tu. Nilikuwa nimekaa humo ndani. Sasa nikajiona niko bwadi, nikasema nitoke nje nitembee tembee. Nikapotea.
Sasa mtu mwenyewe mgeni. Bado unaenda kutembea tembea, ungepoteaje?
Ni kweli hii Dar es Salaam mimi ni mgeni kabisa, yani ndio mara yangu ya kwanza kabisa naingia Dar es Salaam. Na hii mitaa ya huku kwenu ndio inazidi kunichanganya. Ila samahani, utakuwa na muda leo?
Muda? Muda wa nini tena?
Yaani namaanisha kwamba muda labda ungepata muda hivi tukatoka tukatembea tembea kidogo tukarefresh.
Shida sio kutembea, tatizo mfuko umetoboka.
Na wewe bwana, mimi naelewa, yaani sio kwamba tunaenda sehemu zile za gharama sana, hapana, yaani sehemu tu za kawaida kawaida.
Sawa, yote yanawezekana, lakini si unajua hapa ni Dar es Salaam, kila kitu ni hela, haijalishi unafanya kitu gani. Hivyo nitakuja kupata aibu mimi kwa mtaani.
Bwana, hilo usijali bwana.
Sawa, acha nikajiandae, kisha tutoke.
Hata hivyo nashukuru, maana hata sikutegemea kama utanikubalia.
Jali kwa hilo.
Basi ngoja nikajiandae dakika mbili tu.
Ah, sawa.
Asante.
Ah.
Vipi, kuna nini?
Halima.
Halima kafanyaje? Eh? Kafanyaje? Wamembaka? Kapata ajali?
Amekufa.
Umesemaje?
Halima kafa.
Halima kafa kakufiria wapi? Nadhani anakufaje kirahisi hivyo, eh? Alitakiwa nisubiri mimi. Alisubiri asife kwanza, hatimaye tuongee. Sasa ananiacha na nani mdogo wangu jamaa? Ananiacha na nani? Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie.